Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamekutana kuunda jopo kuleta suluhu kwa visa vya watu kuuliwa na kupotea kiholela, ukosaji wa kukagua vituo vya polisi ikiwa chanzo kuu. Wawakilishi kutoka IPOA, IAU, NCIC, Haki Afrika na mashirika mengine walizungumza haya katika ziara ya kongamano la siku 3 ambalo kiini chake kilikuwa ni kutafuta njia mwafaka ya kuleta uwiano baina ya wananchi na polisi na kuzuia visa vya mauaji, mateso na kupotezwa kwa njia zisizojulikana na kile kinasemekana kuwa vyombo vya usalama.
We are here as the Police Reforms Working Group Kenya, and our focus in the next 9 months is security and safety for all Kenyans, or what we call electoral security. And we've been here in a retreat to reflect on the basic minimums to guarantee safe and secure electoral environment in the electioneering period 2022.
Peter Kiama, mkurugenzi mtendaji IMLU, amesema visa hivi vinaendelea kutisha wananchi wa Kenya, haswa maeneo kama Baringo, Laikipia na North Eastern, ikirekodi visa vingi ikiwemo visa 7 ambavyo bado havijachukuliwa hatua mpaka sasa.
And we do note the big management of Kenya. As we approach the general elections, we are deeply concerned by the disturbing trend of increased extrajudicial executions and enforced disappearances in various parts of the country. And in this, we would like to underscore that we do have evidence through families and victims that we have supported in the last few years that it might be possible that a good number of these extrajudicial executions are officially sanctioned. And that is very worrying for us as we head to the elections, where we have different parties contesting for political power.
Akisisitiza madai hayo, Hussein Khalid, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika, ameshtumu polisi kwa kukosa kulinda wananchi wake, jambo ambalo huenda likachangia upigaji kura usio wa uhuru na usawa.
Mwaka ujao. Vile vile tunasema kwamba tumeghadhabishwa na hali ya mauaji ya kiholela yanayoendelea na kupotezwa kwa watu katika sehemu tofauti za nchi yetu hii ya Kenya. Wasiwasi wetu ni kwamba huenda ikawa matukio haya ya watu kuuawa na wengine kupotezwa huenda ikawa yanafanywa na serikali ikiwa inaelewa na pia kwengine inatekeleza baadhi ya mauaji haya na kupotezwa kwa watu. Vile vile tuko na wasiwasi kuhusu usimamizi wa kura, na ikiwa hali haitachukuliwa ya dharura, huenda tukakosa kuwa na uchaguzi wa huru ambao uko wazi na wa usalama.
Kwengineko, Kiama ameongeza na kusema kuwa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ni mojawapo ya visa tatanishi tunapokaribia kupiga kura, akilinganisha na tukio lililotoka mwaka wa 2017.
We also note that there's a need to pay keen attention to the issue of sexual and gender-based violence, since this has become an issue of great concern as we approach the general elections. You do know that in the 2017 general elections, we had serious violations related to sexual violence of women and girls and also men. And again, during the COVID-19 responses to last year and even now, sexual and gender-based violence has really increased. And so that needs to be an issue of security as we prepare for the general elections.
Mashirika 21 ya polisi hii leo wamekutana mjini Mombasa ili kuzungumzia visa vya watu kupotezwa kiholela, ikiwa takwimu zimekaribia 47 huu mwaka peke yake. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Nzuma, kaunti ya Mombasa, na sisi kama timu ya Al Shifaa TV tunakutakia mashujaa njema.